Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mbande, mwambie mwenyekiti asiendeshe polepole. Ndio tunakuja.
Sijasikia makofi. Sijasikia makofi jamani. Makofi hayatoshi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun ala nur fil alamin. Salamun ala Ibrahim. Kadhalika najzi al-muhsinin. Salamun ala Ilyasin. Inna kadhalika najzi al-muhsinin. Wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayyan. Salamun alayk. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Udkhuluha bisalamin aminin. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Salamun hiya hatta matla'il fajri. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amma ba'd, Allahumma anta as-salamu wa minka as-salamu wa ilayka yarji'u as-salam. Fahayyina rabbana bis-salam wa adkhilna jannataka dar as-salam. Amani ya Mola iwe nanyi. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, kaka yetu Adam Malima, ambaye pia ni mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa kaka yetu Kilakala DC wa Morogoro mjini, mdau wa amani, Mheshimiwa mwenyekiti wa TAUZAKTA, mwenyekiti wa bodi ya TAUZAKTA, Katibu Kombo, mkurugenzi wa TAUZAKTA, shekhe wetu wa wilaya, Shekhe Abdallah Mawinda, makamu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Majaliwa Kassim Majaliwa, no, Sheikh Majaliwa Kauto, katibu wa mwenyekiti wa Kinondoni JMAT, dada yetu Hepi, mkurugenzi wa kina mama JMAT, mwenyekiti wetu Zengo Ndavi, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Morogoro, Sheikh Ali mwenyekiti nimekutaja, waheshimiwa viongozi wa dini zote, maaskofu mliopo hapa, mashehe, masista na wote kwa ujumla, kwa nafasi zenu kila mmoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunajua una majukumu mengi na leo una safari ya kwenda Dodoma muda huu, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mdau wa amani namba moja wa mkoa wa Morogoro kuwezesha kongamano hili kufana kiasi hiki. Wewe ni mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa huu na umekuwa ukimwakilisha vyema siku zote, lakini katika wakati kama huu umefanya jambo kubwa wakati tukielekea katika uchaguzi mkuu. Na mimi wewe ni kaka yangu kihistoria. Niwakumbushe kwa wale ambao wasiojua, wakati wa Profesa Adam Malima, Profesa Kighoma Malima, baba wa RC, wakati ule mimi nilikuwa ninasomesha Islamic Knowledge, somo la maarifa ya Kiislamu katika shule mbili, Kibasila Secondary School na pale Jitegemee Jeshini Secondary School. Aliyekuwa akitulipa walimu ambao tunafanya kazi hii alikuwa ni Profesa Kighoma Malima. Kwa hiyo mimi kihistoria wewe ni kaka yangu, kwa sababu mzee alinifanya niishi mjini kwa wakati ule. Kwa hiyo leo tumekutana katika kongamano hili kubwa ambalo limeandaliwa na TAUZAKTA, taasisi yetu ya kuhamasisha zaka nchini Tanzania, ambayo mimi ni mlezi wake, lakini kwa kushirikiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Morogoro. Na ndio maana leo hapa kuna wana TAUZAKTA na kuna wana JMAT kwa pamoja tumekutana ili kuangalia kwamba tunavukaje tarehe 29 wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zanguni, nilipoanza hapa nilianza na aya nyingi zinazohusiana na amani. Mwenyezi Mungu akimpa salamu Nuhu, ya amani, akimpa salamu Ibrahim au Abraham ya amani, akimpa salamu Ilyas ya amani na manabii mbalimbali. Rabbuna Rabbu Salam, Mola wetu sisi ni Mungu wa amani. Mungu aliyetuumba sote tuliopo hapa ni Mungu wa amani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuona kwamba watu wanatembea na jina lake, jina la amani. Na ndio maana katika maamkizi yetu katika dini zetu zote, Wakristo watasema amani ya Bwana iwe nanyi, Waislamu watasema assalamu alaikum, na watu wa dini nyingine watasema shalom. Yote ni maamkizi ya kutakiana amani. Bahati mbaya sana tunakwenda kinyume baadhi yetu na maamkizi haya ya kutakiana amani wakati wote. Kila tunapokutana Mwenyezi Mungu anapenda tutakiane amani. Sasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu, ambapo kumekuwa na viashiria mbalimbali za kuvunja jina la Mwenyezi Mungu la amani, kuna mipango ya kishetani, mipango iliyolaaniwa ya kuvunja jina la Mwenyezi Mungu la amani, kutoa amani kwa watu wote. Masihi Jesus alayhi salatu wassalam, Yesu katika Waebrania alisema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tena unatakiwa upige mstari katika neno bidii. Ingetosha Yesu kusema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, lakini akasema kwa bidii, kwa maana ya kwamba fanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kila mmoja unampa amani. Hayo ni mafundisho ya Masihi Jesus mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema pia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, wa fi riwayatin almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadi. Tutachukua hii hadithi ya pili kwa munasaba uliopo. Almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na uadui wa mkono wake au mdomo wake. Muislamu anawapa amani watu wote, kwamba alislam dinul amni wal istiqrar walaysa dinul irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na kamwe si dini ya ugaidi. Ni dini ambayo inatoa amani kwa watu wote. Sasa katika wakati kama huu, wakati wengine wakipanga mipango mibaya dhidi ya nchi yetu, kulivunja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunatakiwa tukatae. Tukatae kwa sababu ni jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kuhatarisha maisha ya watu wengine au kusababisha watu kupata madhara ni haramu, ima wewe mwenyewe au kumsababishia mtu mwingine. Kujiua mwenyewe ni haramu. Wala taqtulu anfusakum, mtu ambaye atakayejiua mwenyewe atakwenda jahannam kwa sababu ameidhulumu nafsi yake. Ni haramu kujiua au kujisababishia madhara wewe mwenyewe. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipelekee nyinyi wenyewe katika yale ambayo yatawaangamiza. Yaani ukafanya jambo ambalo unajua litakudhuru, litadhuru familia yako, litadhuru nchi yako, litadhuru mustakbali wa maisha yako kwa ujumla. Ni haramu kuelekea katika jambo kama hilo. Ni jambo ambalo lisilofaa na lisilokubalika. Vijana ambao ndio tegemeo la taifa lolote lile, Wao ndio walinzi wa amani namba moja katika nchi. Na ujana ni neema ambayo utaulizwa siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Katika jumla ya neema ni ujana. Shababaka kabla haramik. Je, uliutumiaje ujana wako kudhuru wengine, kusababisha damu za wengine zimwagike? Umeutumiaje ujana wako? Utaulizwa, uliwanufaisha watu? Leo ukiangalia mmomonyoko mkubwa kwa vijana umekithiri. Ukienda katika mitandao utadhani kwamba waliomo mule ni watoto wasio na wazazi, hawana staha, hawana heshima, wanamtukana yoyote tu, hata kiongozi wa nchi wanaweza kumtukana yoyote bila ya haya. Ni kwa sababu ya ukosefu wa maadili. Na maadili siku zote ndiyo heshima ya nchi, heshima ya taifa lolote. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi alisema taifa lolote, umma wote, heshima yake, utambulisho wake kuwa ni taifa lenye heshima ni watu wake. Ikiwa watu wake watakosa maadili, ni sawa na kusema hilo taifa halipo, ni taifa mfu. Sisi wa Tanzania tunasifika vijana wetu ni Gen Z ambao wana adabu, ni Gen Z ambao wanajiheshimu, ni Gen Z ambao wanatii mamlaka, wanyenyekevu kwa wazee wao, kwa viongozi wao wa dini. Ndivyo tunavyosifika wa Tanzania. Kwa hiyo maadili ni kitu kikubwa sana. Rais wa nchi mahala popote huwa anakuwa ni mtu bora kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa maneno ya Masihi Jesus alaihi salatu wasalam, kwamba mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Hakuna kiongozi ambaye hawanufaishi watu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika wakati wake alinufaisha watu na taifa kwa ujumla. Rais Ali Hassan Mwinyi alinufaisha watu kwa wakati wake sana. Mzee Benjamin William Mkapa alinufaisha watu kwa wakati wake sana. Mzee Jakaya Kikwete alinufaisha watu kwa wakati wake sana. Mheshimiwa John Magufuli alinufaisha watu kwa wakati wake sana. Na leo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwanufaisha watu kupita kiasi. Hawa ndio watu ambao wametajwa na dini zetu kwamba ndio khairun nas, ndio watu bora katika jamii. Iweje unaweza kumtukana au kumtusi au kumvunjia heshima kiongozi wa nchi? Ni dhambi ambayo isiyokubalika. Ndugu zanguni, mkutano huu ni mkutano wa mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, kaka yetu Adam Malima, na kwa kuwa yuko safarini, mimi nitaendelea kuwepo. Amenitaka nibaki na nyinyi mpaka jioni, lakini yeye kwa sababu yuko safarini na alitamani tuwe naye mpaka jioni, lakini kwa sababu ya majukumu analazimika kusafiri. Kwa hiyo kwa uchache wa haya, mimi ningemwomba sasa mheshimiwa mgeni rasmi Comrade, kabla ya kumkaribisha kuna risala, alafu baadaye nitamkaribisha ili aweze kusema jambo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.